Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, karibu katika channel mpya ya Vitus Chaniko. Channel inaitwa VAC. VAC Jipatie Kazi, Jipatie Ajira. VAC Jipatie Ajira. VAC Jipatie Ajira ni channel mpya ambayo nimekuletea kwa mwaka 2022, ambayo itazungumzia hasa zaidi masuala ya namna ya kupata ajira, hasa zaidi kwa wahitimu na wasio wahitimu, tukiwa na maana kwamba unaweza ukawa ulishahitimu ama hujahitimu, ni raia tu unapata tabu namna ya kupata ajira. Channel hii itakuwa inazungumzia masuala ya namna ya kupata ajira mahali ulipo na kupata ajira kupitia Secretariat ya Ajira nchini Tanzania, namna ya kuingia kwenye mfumo na namna ya kufanya application, kutuma maombi yako ya namna ya kupata ajira, ama namna ya kufuata kusoma vizuri matangazo ya ajira za kazi na namna ya kuyajibu au namna ya kutuma maombi kwa kufuata masharti yaliyowekwa kwenye barua iliyotangaza nafasi ya ajira. Ni baada tu ya kutafiti na kuona watu wengi hasa vijana waliohitimu vyuo vikuu, waliohitimu vyuo mbalimbali, level mbalimbali, cheti, certificate, kuna pia shahada, maana yake hao degree, bachelor degree, masters, wanapata mkanganyiko wanapofanya maombi kwa njia mbalimbali. Lakini zaidi tutajikita Secretariat ya Ajira Tanzania, tutaangalia namna ambavyo watu tunaweza tukapata shida au tukawa ambulia kutembea barabarani na kupeleka bahasha posta, wakati kumbe kuna mfumo ambao unaweza kufuata vizuri na kutuma maombi yako, walau ukaambulia hata kuitwa basi kwenda kwenye interview. Lakini kuna watu wameshatuma maombi mara nyingi hawaitwi kwenda kwenye interview kwa sababu ya kukosea namna ya kutuma maombi, kufuata yale masharti yaliyowekwa. Masharti, ukisha kosea masharti maana yake wewe uko nje ya watu wanaohitajika. Hata kama ungekuwa una masters ngapi, kisha kosea tu namna ya kutuma maombi basi umekosea. Na kisha kosea na kwa pembeni utasema oh, kuna upendeleo katika ajira. Hapana, kuna vigezo vidogo sana ambavyo huwa tunafanya uzembe mara nyingi na vinatugharimu sana, tunaishia kulalamika. Kwa hiyo channel yangu itakuwa inaongelea namna hiyo, na nitawaalika wakati mwingine kila aliyefungua mfumo ule wa Secretariat ya Ajira, Public Service Recruitment, ile portal, akaingia mle ndani, ana user na password yake, aingie aangalie nitakayokuwa nayaongea, atagundua alichokuwa anakosea anapokuwa anatuma maombi. Kwa hiyo itakuwa inaongelea masuala ya ajira katika nyanja mbalimbali. Atakayekuwa nakuletea katika chaneli hii ya VAC Jipatie Ajira anaitwa Vitus Chaniko. Vitus Chaniko. Ya wengine wanapenda kujua elimu yangu. Elimu yangu nina shahada ya uzamili, shahada ya uzamili katika masuala ya rasilimali watu. Lakini pia nina shahada ya kwanza. Nina shahada ya kwanza ya rasilimali watu. Lakini pia nina shahada nyingine ya kwanza inayohusiana na masuala ya siasa na usimamizi wa maendeleo ya jamii. Sambamba na hapo na elimu hizo nyingine, basi na elimu nyingine na elimu ya ngazi ya stashahada, yani diploma ya sayansi ya jamii, sayansi jamii, social studies, diploma in social studies. Lakini pia kabla ya hapo nilijitahidi pia nikaanza hatua kwa hatua, nikiwa lengo ni kutaka kujua kuna nini. Nikasoma pia cheti cha ualimu, kwa ni mwalimu pia. Kwa hiyo nakukaribisha sana uwe unafuatilia chaneli hii Na unasambaza kwa watu wengine wahitaji wa ajira, ili tuweze kufundishana namna ya kupata ajira, na tena si ajira tu, ajira bora, lakini tutafundishana vyanzo vya namna ya kupata ajira na elimu inapatikanaje. Yote hayo tutakuja polepole, tutakwenda hatua kwa hatua, tutaelimishana. Na ukihitaji kunipata, una comment, una ushauri, una mawazo nataka tuchangie, usisite kunitumia swali lako kwa njia ya WhatsApp. Unaweza kutuma kwa WhatsApp au kwa email ambayo utakuwa unaiona kwenye channel ya VAC Jipatie Ajira, kutakuwa na email, lakini pia namba yangu ya simu ya WhatsApp ni 0757 00 46 63, 0757 00 46 63. Hiyo namba yangu ya WhatsApp. Tafadhali, nini maana ya kutoa hii namba? Nimetoa namba hii kwa ajili ya kuuliza maswali au maswala yatakayokuwa yanahusiana na ajira, na ikiwezekana hata namna ya kupata elimu, namna ya kupata elimu, na baada ya kupata elimu namna gani utapata ajira, ajira ya aina gani? Ndiyo maswali ambayo utakuwa naulizwa kwa namba hiyo kwa njia ya WhatsApp. Usipige simu, usitume message ya kawaida, sitaifanyia kazi, wala ukipiga simu sitapokea, ila andika WhatsApp, nitakujibu, nitaisoma kwa wakati wangu, nitajibu kadiri utakavyokuwa umeuliza. Tuendelee kuelimishana. Hii ni kwa faida yako, kwa faida yetu wote, kwa faida yetu vizazi vinavyokuja na vizazi ambavyo basi vinatarajiwa kuwepo, tuweze kujifunza na kuona sisi tuliopita na ambao tunaendelea kuwepo, tumesoma nini, tumejifunza nini na kwa faida gani. Unaweza kuwa umesoma mambo chungu mzima halafu umetunza tu. Lazima washirikishe wenzako, tushirikishane ili tuweze kusogea, kila mmoja aweze kupata hitaji lake kadiri anavyotamani, lakini kwa kufuata njia sahihi. Kwa hiyo msisahau kusubscribe mtakapokuwa mnaingia katika channel hiyo, na msisahau kuwasisitiza rafiki zenu na kusambaza kwa kasi kwa vijana hasa, ili tuweze kusaidiana kupeana mbinu nzuri za namna ya kupata ajira hasa ndani ya nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana, niwatakie ya ufuatiliaji mzuri kwa elimu.